Za kufanya huo mradi kwa kuanza kuonyesha seriousness yetu kwenye utendaji, tumemwajiri engineer Victor ambaye ni Mtanzania mwenzetu, amekuwa na historia kubwa ya development ya viwanja kwa Tanzania, tukianza na uwanja wa Chamazi wa Azam, amekuwa in charge muda wote, lakini pia viwanja kadhaa ikiwemo uwanja ambao recently ameukamisha, uwanja wa Majaliwa ambao uko mkoani Lindi, Ruangwa. Tumempa contract ya kuwa project manager katika mradi wetu ili kufanya taratibu za kila siku za kiutendaji. Hatua ya kwanza ambayo tumeanza kuifanya ni kufanya analysis ya ardhi yetu ambayo tunayo pale Jangwani in relation to mradi ambao tunataka kufanya. Kwa hiyo tuna consultant ambaye ameanza kushauri on high level size ya uwanja wetu ambao ni 20,000 sita au watu 20,000, ukubwa wake maana ya perimeter yake uko kiasi gani, lakini pia tunayo ardhi yetu ambayo iko Jangwani. Kwa mahesabu ambayo mpaka sasa hivi tulipofika ni kwamba ardhi yetu imekuwa ndogo kidogo kulingana na ukubwa wa eneo ambalo linahitajika kujenga pale, na jitihada zimeshaanza kufanyika. Tumewaengage serikali kupitia Wizara ya Ardhi kuomba extension ya ardhi ambayo itakayoweza kufiti mahitaji ya uwanja wetu. Lakini hatua ya pili ambayo tumefanya, tumepewa pia maelekezo ya kwamba kuna mradi mkubwa serikali inayofanya katika eneo la wanaita mto Msimbazi. Eneo lile kutakuwa kuna ukubwa wa uongezaji wa kingo ya mto Msimbazi, lakini pia kuna daraja ambalo litakwenda kuunganisha Fire na Magomeni, lakini pia kuna soko ambalo inasemekana pia serikali ipo katika mkakati wake. Kwa hivyo tumeanza majadiliano na stakeholders ambao wanakwenda kufanya design ya utanuzi wa mto Msimbazi, lakini pia ujenzi wa soko na mahitaji ya uwanja wetu ambayo yapo. Kwa hivyo kwa sasa tupo katika hatua za awali za kufanya setup ya mradi wetu pale, na baada ya hapo tutakwenda kwenye hatua zinazofuata ikiwemo detailed design na hatua inayofuata ya kupata actual costing kwa ajili ya mradi wetu, na baada ya hapo sasa kutafuta source za kuweza kugharamia mradi huu. Asante.